Ni aje? Kama kahawa.
Vipi tena Lish?
Kanaambia
Okay, Konki Junior ndo huyo wewe.
ni mimi mwenyewe.
Eh?
Akosa hivi imeswitch kwenda Junior au ni Lish tu ameamua kubadilisha?
Imekwenda Junior Made It.
Junior Made It.
Da, why?
Konki ilikuwa utoto, unajua zamani sana.
Ah.
Okay.
Konki ilikuwa
Kwani utoto.
Ilikuwa utoto. Unajua hata ulikuwa ukifanya kitu kikubwa vipi?
Yeah.
Kisikia tu Konki najua tu ile ile.
Sasa mwanangu ako ilikuwa ni utoto, tukaona tu switch sasa hivi tuenze kwenye Junior Made It au vipi?
Haina shida. Yeah, ndio.
Ni wewe mwenyewe au kuna mtu alikuja pale akaona bwana sasa hivi umekuwa.
Ni mimi mwenyewe tu. Nikakaa nikaona bora nibadili jina tuone tunafika wapi. Kwa sababu muda mwingine unajua haya majina yanakuwa na changamoto zake.
Yeah, okay. Yeah, ako sasa hivi ni haikuleta shida yoyote?
Junior Made It. Mnajaleta shida yote wala madhara yote. Tayari mwanzoni nilikuwa na hofu, lakini ilipotoka nyimbo ya kwanza ya pili tayari watu washaijua, watu washajua kwamba ni Junior Made It ni mimi.
Okay.
Kwa hiyo akijaniathiri chochote.
Mimi natamani kwanza tuweze kuifahamu historia yake kwa sababu mimi mshikaji nimemfahamu kwenye hii ngoma ya B2K kwamba yeye ndo producer.
Yeah.
Natamani kufahamu.
Ani wa kitambo huyu mwamba.
Yes, tuhadithie.
Chumvi ni nyingi.
We, tuhadithie story yako fupi tu mpaka leo tunakuwa Junior Made It.
Mi safari yangu ya muziki ilianzia Songea.
Okay.
Songea ndo nyumbani. Kwa hiyo nikaja Njombe, nikaa Njombe, nikaona hapana, nikarudi tena Songea.
Okay.
Nikarudi Songea nikakaa, Brother B akasema hamna, huko sio kwa kukaa, rudi.
Brother B ni yupi?
B2K.
Ah, okay.
Akaniambia huko sio kwa kukaa, hebu rudi. Kwa hiyo nikarudi Makambako. Kwa hiyo sasa nina mwaka kama wa pili niko Makambako.
Pale ndo kwa kukaa.
Aisha amishia makazi kule, kila kitu naishi kule.
Okay, sawa sawa.
Yeah.
Natamani pia kufahamu connection yako na huyo Brother B iko vipi sasa? Maanake tumekufahamu kupitia yeye kwa mimi.
Connection ilianza muda mrefu kabla hata sio producer.
Oh.
Nilifahamu na B2K kupitia Kaisari. Zamani sana nilikuwa naishi kwa Kaisari pale nyumbani kwake. Kwa hiyo Kaisari ile tunaenda Makambako tunaenda, ilikuwa nilifahamiana naye hivyo. Baadaye nilivyokuwa producer mwenyewe Blue akashangaa, "Hey, wewe umekuwa producer muda huu?" Kwa hiyo ndio hivyo tukaanza kufanya kazi hivyo taratibu taratibu mpaka kufikia muda huu ikatoka hiyo kazi.
Okay, na kuna kazi ngapi out of hii hapa ambayo tunaizungumzia sasa hivi nasikika kwa background hapo, hiyo ni beat yake ambazo umezitoa ya?
Nyimbo ni nyingi ambazo hazijatoka ni nyingi zaidi, lakini ambayo imetoka ni, lakini nakumbuka ile albamu yake ya nyuma ambayo imetoka, nakumbuka ile karibia nyimbo zaidi ya 5 6 hivi
Yeah.
Yeah.
nilimix mwenyewe.
Okay, kwenye ile ya Zero to Hero eh?
Zero to Hero nilimix mwenyewe kama nyimbo 5 6 hivi.
Okay.
Lakini official nyimbo kutoka ndio hii ya kwanza, lakini nyimbo studio ziko nyingi sana.
Production kwa nyanda za juu kusini kuna competition kweli kaka?
Ipo. Ipo.
Iko kwa kiasi gani? Yani kwa namna ipi?
Haiko kwa kiasi kikubwa sana, lakini mziki mzuri asi unafahamika.
Yeah.
Mziki mzuri unafanyika. Unajua mziki mzuri ukiufanya popote mtu anajua huyu jamaa amefanya.
Yeah. Na
Na ukiufanya vibaya popote unajua huyu jamaa msanii alimbeba au la. Kwa hiyo mziki mzuri unafahamika tu.
Okay. Sasa unajua tukisemaga competition hata kwenye muziki kibongo bongo tunakuwa tunaona kabisa kwamba huyu bwana namba ziko hivi, hit song zake hizi hapa na nini.
Yeah.
Okay.
Producer, ili tujue kwamba hapa sasa tuna compete, mnatakiwa mnashindana sana kwenye vitu gani?
Kwanza ni sound. Kitu cha kwanza ni sound, kwa sababu ukisikia sound ya mwenzio ambayo imekuwa unajua kwanza yeye huyu jamaa amekuwa.
Okay.
Yeah.
Nifanye nini na mimi nifikie hapa?
Okay.
Kwa afu kitu cha pili wasanii wake kazi zao wanazifikisha wapi? Unajue kuna vitu vingi.
Yeah.
Unaweza kufanya kazi kubwa, ukaona mkubwa, lakini msanii nyimbo yenyewe alivyoipeleka peleka anajua yeye.
Okay.
Kwa hivyo kuna muda mwingine tunajivunia wasanii ambao tuko nao nyuma kwamba mwanangu nilimfanyia kazi kweli kuna sehemu aliifikisha.
Yeah.
Okay.
Kwa hivyo ndo inatupa sisi unafuu na kukaa sehemu nzuri pia.
Aye.
Sema hilo pia limesababisha ni wazi. Kwani Junior Made It yeye akisikia producer gani amefanya kazi anaona kabisa kazi ipo.
Na wengi tu.
Kama
Hapo kwenye kama hapo producer wengi, kwa sababu nasikia sound tofauti tofauti mara nyingi.
nyanda za juu kusini.
No.
Kwa kusini.
Yeah.
Kusini maproducer wanafanya wengi, wanafanya vizuri, wako wengi. Kuna Tizo anafanya vizuri.
Tizo Tash.
Ya Mafinga yule.
Anafanya vizuri sana.
Yeah.
Wanafanya vizuri, mwingine wako wengi, wengi sana. Wengi sana.
Wako wengi lakini tumemtaja mmoja.
Tizo. Kuna namna waga inawakata zile msanii bwana anaamini sana bwana da ndio production inaweza kafanya nzuri.
Na mbona saizi kusini tunafanya kama daa. Kama daa tu saizi. Sijui.
Understand hata ile uoga inawakata yani kiasi gani kama ni producer alafu unamsikia bwana labda B2K au Ibrahim anaamini bwana mimi nikifanya kazi da nakuwa comfortable zaidi.
Ile inaumiza sana.
Ile inaumiza sana kwa sababu swali la kwanza unajiuliza why da? Sio mimi ambaye niko hapa na napambana kila siku.
Yeah.
Kwa nini da? Kwa hiyo kuna mtu mmoja ananiambia jitihada zako ndo zinaweza zikamrudisha yule aje kwako na sio da. Kwa hiyo hapo kikubwa ni jitihada tu, mambo mengine ni kuvumilia na kuendelea kufanya kazi nzuri.
Lakini hata wewe dream yako ni ufanye vizuri uende da.
Yeah, okay.
Mimi dream yangu ni kufanya kazi nzuri, wadau waje.
Okay.
Hapo hapo. Kipindi cha nyuma producer kama Amba, Tudi Thomas na wengine wengi waliofanya wasanii wengi wakasafiri wakaja nyanda za juu kusini.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Kwa mfano mtu kama Hussein Machozi katoka Mwanza kaja Kabrecord na Amba Iringa.
Ni kweli.
Mtu kama Ramadi katoka town kipindi kile kaja Kabrecord Iringa na Amba.
Ni kweli.
Mtu kama Mheshimiwa Temba maneno na wafunza kaifanya na Amba Iringa. Sasa hivi imekuwa ngumu sana kuona msanii anatoka Dar au Mwanza au Dodoma kuja kufanya mikoa ya huku nyanda za juu kusini.
Ni kweli.
Unahisi wapi tunakwama?
Kwanza kabisa mitandao imerahisisha sasa hizi tofauti na zamani. Unajua zamani uko Mwanza unataka kwenda kurekodi Songea inakuwa ni kazi ngumu sana.
Yeah. Aye.
Lakini sasa hizi unaweza kufanya kazi Mwanza na nyimbo ikaenda kumixiwa Songea. Umeona? Kwa kitu cha kwanza mitandao imerahisisha, alafu kitu cha pili sijui nizungumzie upande gani, kwa sababu unajua zamani ulikuwa ukiwa mkali unafuatwa popote, tofauti na sasa hizi. Sasa hizi kuna watoto wanajua huko mtaani ni balaa. Umeona? Kwa hiyo nahisi tu ni kitu cha kwanza kikubwa ambacho kimerahisisha ni mitandao tu. Lakini hivyo vitu vingine ni mtu tu mwenyewe ameikubali kazi yako anaweza kukufuata.
Yeah.
Alafu pia flavor, unajua flavor ambazo tunazifanya sasa hizi sehemu nyingi zinapatikana.
Yeah.
Unajua unaweza kukuta kitu ambacho nakipiga mimi ukienda kwa mtu fulani unakipata. Japo utakipata kama kile, lakini ile ladha utaipata. Kwa hiyo nahisi hapo.
Okay. TMA tarehe 19 Jumamosi hii. Nimeona pale list ya producer, mimi wanapitia kila siku naangalia pale. Bado hatujioni, yani kuna kanamna, sio tu nyinyi producer, hata wasanii ni hatusubmit kazi ama ni vile tu kwamba wana wao wame TMA wanaona wana ukiwa hapa town ndio rahisi zaidi.
Watu wengi wana mawazo yao ni hiyo kwamba ukiwa town ni rahisi zaidi kufanya hivyo, lakini nahisi kusubmit ni vizuri zaidi kusubmit kazi zetu, kwa sababu tukisubmit inakuwa ni rahisi zaidi hata kuwa kwenye hayo matuzo na mambo mengine.
Wewe ulisubmit?
Na mimi niwe mkweli.
Uliona muda bado ama ni aje?
Bado najitafuta.
Oh.
Sasa ndio kuna machipukizi pale tumewaona kina nani, yani kuna producer pia ambao wengi wameanza kina Troni kina nani, si ndio wameanza nao.
Yeah.
Yani hawana muda mrefu lakini wana compete na kina Zombie.
Ni kweli, ila mimi naamini kuna siku hilo lengo langu mimi litafika tu, kwa sababu sio kwa kazi hii tu ambayo nimefanya na brother.
Yeah.
Kazi ziko nyingi sana ambazo nimefanya na wasanii ambao hata kama hawako kwenye piki lakini wanafahamika na majina na maisha yanaendelea na ni nzuri. Muda mwingine tunakaa mpaka trend wiki, maisha yanaendelea. Kwa hiyo naamini tu ipo siku na mimi nitafika kwenye hiyo nafasi.
Yeah.
Yeah.
Okay. Sawa. Kwa upande wa nyanda za juu kusini kwa sasa hivi bwana, producers tunao na washikaji wana drop kuja huku kwa na tunatamba nao.
Na tunatamba nao. Da, okay.
Yes, na washikaji wana drop kuja huku hivi kwa kawaida tu. Mara baada ya kufanya kazi na B2K, natamani kufahamu yani ile tu umefanya kazi na nini, imetambulisha, imefanya vizuri by the way, ilitoa hapa Ufalmeni vibe ikawa ni heavy sana. Najua utakuwa uliona ile mchongo na vitu kama hivyo hapo. Simu zimeita?
Ni kweli kabisa. Simu nyingi sana. Pia imeniongezea kitu kwenye muziki wangu.
Yeah.
Imeniongezea kitu kikubwa sana. Niseme nashukuru hata nyinyi pia kwa sababu mlisupport mchongo. Kwa hiyo ninachotegemea ni kufanya vizuri zaidi, sio kurudi nyuma tena.
Okay. Okay.
Yeah.
Natamani kufahamu pia kwa sababu tuko na producer hapa, kila mtu anakuaga na perspective yake kuhusiana na namna ya kutengeneza mdundo, si ndio?
Ndio.
Mdundo mzuri unapatikana pale ambapo msanii anakuja na idea alafu anakuambia mimi nataka utengeneze kitu cha aina hii, yani upite kama umu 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 hivi, au wewe tu ukitengeneza cha kwako alafu yeye ndo aje apite humo.
Yeah.
Kazi nzuri inapatikana aje hapo?
Mziki mzuri unategemeana kati ya msanii na producer. Yaani mnapokuwa mnaandaa mziki mzuri lazima mawazo ya msanii yapatikane na mawazo ya producer yapatikane.
Okay.
Yakipatikanika haya mawazo mawili, lazima mpate hit.
Yeah.
Yeah.
Lazima mpate nyimbo ambayo watu wataenda kuisikiliza na watasema kweli mlifanya kazi.
Yo.
Lakini mimi siamini sana kwenye kuamini cha kwangu peke yangu. Waga siamini sana, waga naamini sana kwenye mawazo.
Yeah.
Kwa sababu mimi muda mwingi nakaaga na brother. Naweza nikapiga beat akaniambia hamna mdogo wangu hapa piga hivi.
Hivi. Kwa hiyo yale mawazo yananipa mimi yani kukua zaidi, kwa sababu nakuwa sina kitu kimoja, na ndio maana hata ukisikiliza mziki wangu mimi hauwezi kukuta kitu kinafanana hata siku moja.
Yeah.
Yaani ukisikia sound hii unaweza muda mwingine unaweza kujikataa kusema huyu sio Junior huyu.
Okay.
Lakini ile ni kwa sababu napenda sana kushare mawazo pengine na msanii wangu, nikiona ndugu yangu hiki nikipiga vipi, hiki yenyewe, hiki chenye hiki tunapita, hiki tunapita.
Yeah.
Kwa hiyo ile inanisaidia sana kupata sound tofauti kila siku ya Mungu.
Yona Master alikuja hapa, producer wa Kavo, akasema bwana, nyinyi producer pacho mnafanya sasa hii, angalia tu hela. Yaani kaja msanii hela yake hapo iko ya kutosha, haijalishi uwezo wake, kwa sababu tushasikiaga huko nyuma majani ashawapiga sana watu mabanzi na kuwafukuza.
Na kuwafukuza vibaya sana.
Hiyo pia mimi ishanikutaga, Lucky alicheka sana hapa. Shapigwaga sana nikafukuzwa, nilikuwa naimba vibaya sana. Nyie sasa hivi mnachukua tu mitonyo, unajua ile umechukua tu mitonyo, unachapa tu beat bana, utajua wewe. Yaani unaimba, unaongea kama mpoto ama ni aje, wewe bana ni wewe huko.
Yeah.
Iko hapo.
Kwa kweli kwa hilo mimi naangaliaga sana upande wangu, kwa sababu ujue tunafanya mziki lakini inabidi maisha mengine yaendelee.
Yeah.
Yeah.
Yes, sure.
Umeona, unaweza kumpata msanii ndio kipaji chake ni cha kusuasua, lakini kakupa hela ambayo inaweza kukidhi maisha yako.
Bana.
Unafanyaje? Unafanyaje? Kwa hiyo kuna muda mimi huwaga naangalia zaidi upande wangu.
Yeah.
Je, upande wangu nitatoboa? Kama nikiona upande wangu natoboa,
Yeah.
Yeah.
nitafanya kazi na nitakukabidhi na nitaamini ukipeleka sehemu yoyote.
Na unaweka pale Junior nini?
Naweka vizuri kabisa. Naamini kabisa hata nikikuletea wewe hapa ukisikiliza wewe utajua, kwa sababu muziki si unaofahamu. Wewe utajua nani kazingua kati ya msanii na producer.
Yeah.
Wewe ushaigomeaga hela kwa sababu tu mshikaji ameharibu sana. Yaani wewe unaona kabisa hii hapana bwana. Kaigomea hiyo hela hata kama ni kubwa.
Nyimbo haitoki.
Nakumpiga kabisa.
Nyimbo haitoki.
Haitoki vipi? Yaani hela unachukua afu kwamba hela yako unakula lakini ngoma.
Nyimbo utapata mwaka.
Utatoa utoe. Ngoma haitoki bwana.
Nyimbo hiyo haitoki. Yaani wewe tutaitengeneza kila siku.
Yeah.
Kila ukija mimi napiga vinanda.
Maana producers noma.
No kabisa.
Noma sana, yeah.
Mpaka uje ubadilishe nyimbo.
Okay.
Na hizo mambo zipo unajua, hasa kwa mikoa ya huku.
Yaani ni hizo ni kweli. Ni kweli ipo. Mimi mwenyewe inatokea mara nyingi. Lakini mimi yani kama nilivyokuambia waga nazingatia upande wangu.
Yeah.
Yaani nikiona imenishindwa kabisa, basi kila utakapokuja nitatafuta sababu ili mpaka wewe upate sababu nyingine ya kufanya kazi nyingine ambayo tunaweza tukaenda tukaitoa.
Haya.
Kwa hiyo kuna namna ambavyo mtu anaweza kashindwa kupita na hiyo beat ila ukimwekea beat nyingine akaua vizuri.
Sio bitu, unajua wasanii wetu sisi wa huku mkoani wana changamoto moja.
Hiyo.
Akitoka na wazo lake nyumbani ni hilo hilo.
Yeah.
Yaani haijalishi yeye umemwambia anaimba vizuri anaimba vibaya, yaani yeye jambo lake ametoka nalo nyumbani.
Hawabadiliki hao.
Yaani vile vile ndo anataka aimbe vile vile na arudi nalo nyumbani.
Ataka mmalize.
Sasa kuna muda mwingine sisi natugia wakati mgumu, kwa sababu mziki ni toni, mapigo, kuna style.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mtu lazima anajua huu mzunguko wangu huku na upata.
Yeah.
Huu mzunguko mbona hata kwenye nyumba za asili haupo, tunafanyaje? Umeona?
Sasa tumalize hapo. Mnawakazia sana watoto wa kike, ndio maana hatuna listi ya wasanii wengi wanawake ambao wanafanya muziki, kwa sababu producer akifika pale kwanza mnataka vitu vyenu vile vingine.
Ndio.
Yani hivyo ndo sababu zaidi. Yani huo tunaita ukatili wa Sofia pale, inabidi uwepo pale Jumanne. Yani mnawafanyia sana ukatili wa watoto wa kike, ndio maana wanakuwa wachache sana kwenye game.
Yeah.
Upande wangu mimi niongee tu wazi, mimi sijawahi kukutana na msanii wa kike ambaye anafanya muziki yetu, lakini wasanii wa dini wengi nimefanya nao. Kwa hiyo sijajua inakuwaje kwa wenzangu, lakini kwa mimi sijawahi kukutana nao wasanii.
Ni kwa sababu hawaji kwako au kwa sababu wewe hufanyi kazi sana na watoto wa kike wa Bongo Flava?
Na wanaogopa hizo kwamba bwana Junior bwana waga anataka.
Mimi na familia bro.
Ah, wewe tayari.
Mimi na familia na studio iko nyumbani kabisa. Kwa
Okay.
Ako wife anakuwepo kabisa pale akija.
mazingira salama, yani yale
Sasa
Okay.
mazingira ni salama kabisa.
Kwa watoto wa kike bwana wanasikia sasa hivi sehemu salama ni hii.
Oh.
Yaani ukienda pale ukutana na wifi yako kabisa.
Hayo.
Wewe ni hata ya
Maisha yanaendelea. Yaani pale panapatikanika mziki wa aina yoyote. Kwa hiyo mimi akija namfanyia, kuna mtu mmoja atasha kunitafuta. Nimekumbuka. Kuna mtu mmoja tu Dinjiwa.
Dinjiwa.
Aliletea EP yake iko pale.
Sio BTK.
Niko na mix.
Nani huyo?
Dinjiwa.
Dinjiwa
Dinjiwa si msanii mmoja wa BTK nakumbuka.
Dinjo. Ah, sina kumbukumbu nzuri.
Makambako hiyo nadhani.
Na EP yake iko pale. Na nimeanza kuimix pia, lakini wengine hao sijawahi kukutana nao. Sijui kama wapo pia.
Okay. Atakuletea sisi. Wako wengi wanaogopa tu kuja hapo kwa sababu hiyo.
Haina shida. Mimi mazingira yangu mimi ni salama kabisa.
Okay.
Ulinzi wa kutosha, kila kitu, mziki mzuri unapatikana pia.
Okay.
Oh, LJ Sound.
Na studio yako inaitwaje? LG.
LJ.
Ya, sasa mbona kuna LG tena mnatuchanganya LJ.
LJ inakumbusha Mbeya.
LJ ni?
Naam.
LJ inakumbusha Mbeya, kuna sehemu moja inaitwa LJ hivyo. Sio studio lakini.
Bwana. Okay, LJ inamaanisha nini?
Naam, LJ. LJ ni majina yangu.
Kwamba
Hapo ni J ni Junior, hilo helo ni jina la mamangu.
La ubini.
Amna la
Ah, la mamako. Okay.
kwa hivyo.
Ai. Bana, time ya kudondoka tukasikia mdundo sasa. Moja ya midundo ambayo amefanya ni ya B2K ile ambayo ni ya sahihi.
Yes. Yes. Ile ambayo yes, mimi nao inaitwa.
Mimi nawe.
Yes, lakini kuna mdundo mwingine ambao umeufanya wa mshikaji wetu Buki.
Ya
Buki bana ni msindikizaji mzuri sana. B2K alikuja hapa alimsindikiza vizuri kabisa. Yes. Lakini leo pia Junior Made It amedondoka hapa naye akasema na mimi nipo hapo, lakini ni aje?
Lazima nimsindikize.
Shwari shwari kama kawa.
Kama kaa. Okay. Wewe na familia Stabit ni hivi kaka?
Yes, ni familia zangu kabisa.
Sana. Okay. Na una benefit vipi kutokea kwao? Unajua familia na zenyewe.
Ni familia zangu, tunaomba ushauri pindi ninapokuwa labda nataka kufanya kazi au nimefanya kazi kama hii hapa kabla haijatoka nini, na share na familia kama hizi hapa, kwa sababu wao ni wakubwa kwenye muziki.
Na wakina Junior wao.
Kwa naamini yes, yeah.
Okay.
Naamini wakisema sawa sawa.
Ako naamini kazi kali. Yaani kama umesikiza kila B2K umesema iende. Naamini kazi nzuri
Yes.
Yes, sawa.
itakuwa.
Kazi yako inaitwa Sawa, umefanya na Junior Made It. Umezungumzia vitu gani hasa humo ndani?
Sawa ni mapenzi tunasema. Yes.
Ah, mapenzi sana.
Nimezungumzia mwanamke fulani ambaye nilikuwa naye, mwisho siku akaondoka, mwisho siku labda kusema sawa, sina namna.
Okay.
Akaenda wapi?
Yes.
Swali zuri.
Aliondoka tu au walimchukua?
Aliondoka tu.
Ah, hawakumchukua.
Yaani bila sababu, yaani huyu alikutafutia sababu.
Hamna sababu, sema sometimes vinakuwaga vipato nini, naelewa.
Ushaienda studio kurekodi ukafukuzwa kwamba hujui kuimba?
Hapana, haijanitokea.
Na wewe unajuaga tu siku zote. Tokea unaanza.
Hapana, sio kwamba najuaga, tunaweza kujifunza. Kwa hiyo ninapofika studio na nikisha idea na maproducer, tunashauriana tufanye hivi tufanye hivi hivyo.
Yeah. Okay, natamani kufahamu pia moment ya Sawa ilikuwaje na Junior Made It mpaka ikatokea.
Na moment ya sawa, mimi nilitoka tu home kwamba naenda kurekodi, sikutoka home na kitu kama alivyosema mwanzo. Kwa msanii anatoka home yupo na kitu fulani.
Ah.
Mimi nitoka nikafika kwa producer nikamwambia bro, nataka tufanye kazi ila na ufanye muziki ambao naamini utatufikisha somewhere. Kwa tu share idea hapa, tuimbe nini. Akaweka beat pale, akapiga mabiti, nikachagua beat moja, nikaanza kuandika, then ikatokea sawa.
Yeah.
Okay, na amesema pia hapa kwamba wasanii wa kusini bwana, hasa huku nyumbani kwetu mngetokaga na vitu vyenu mnaving'ang'ania sana yani.
Yeah. Yeah.
Kuna kitu ambacho ushaitoka nacho nyumbani na nini ukaenda nacho pale kakubadilishia, lakini ukaona kabisa mbona kama kile ilikuwa ni kikali.
Inatokea. Inatokea na kubadilisha, lakini mwisho wa siku akibadilisha hicho alichokubadilisha mfanya unaona kikali tena kuliko ulichofikiria.
Okay, na kuna wasanii wenzio ambao unawafahamu ni wabishi.
Yeah. Wasanii wenzangu wabishi.
Ambao hawataki kubadilishiwa vitu vyao.
Sijawahi kukutana nao. Ila naamini wapo.
Okay. Noma.
Yes.
Sawa, elekeza washikaji zako, tunaicheza hapa ngoma afu wanaipataje sasa mara baada ya kuisikilizia hapa ukaisikilize zaidi na zaidi.
Yeah. Watu wangu wanaosikiliza muda huu hapa, kwanza nishaweka attention, naamini wako online wanasikiliza.
Okay.
Sema nawashukuru sana kwa kunisikiliza.
Yeah.
Na introduce nyimbo yangu mpya hii hapa inaitwa Sawa, produced by Junior Made It, Makambako pale.
Yeah.
Hii nyimbo yangu inaitwa Sawa, inapatikana YouTube peke yake, so mkaifuata shikaji zangu kwa kusearch Buki Boy Sawa, msubscribe, mlike, mshare, mcomment ili magoma yaweze kwenda na kwenda hivyo.
Sema nini kusema Buki bwana? Buki ni kijana wa mkuu wa wilaya ya Njombe, yani kijana wake kabisa.
Yeah. Kabisa kabisa.
Mama ameishi sana pale. Yes, kwenye DP yake iko tu hapo hivi.
Ni kijana hao.
Yaani ni kijana wake sana. Yaani yeye na mkuu wa wilaya ni hivi.
Kabisa.
Natamani kufahamu pia connection ya wewe na yeye iko vipi.
Connection bado inaendelea, ilianza kitambo, lakini yote kwa sababu ya nidhamu na kupenda mheshimiwa alipenda ninachofanya, hivyo tuendelee kusapotiana na support kwenye vitu vingi pia.
Na kuna michongo ambayo inatoka kwa mheshimiwa kuja kwako moja kwa moja.
Yes, inatokea.
Okay.
Yeah.
Kwani heshima tu kaka, wewe mlikutanaje? Hivi mbona wengine hawakutani na hizo heshima wanazo?
Wasanii, sio kila msanii ana heshima na nidhamu, lakini Mwenyezi Mungu anagawa riziki kwa muda wake na kila mtu ana riziki yake. Kwa hiyo Mungu alipenda mimi kwa sasa hivi ni support na mheshimiwa, maybe ndio hivyo.
Okay. Sawa sawa. Hakuna shida bwana. Junior Made It, tunaweza kuwasiliana pia na washikaji zako sasa hivi wanakusikilizia wasanii wa Njombe, wanasikilizia tu show hapa saa hii, waambie chochote lolote kwa sababu pia time imeondoka kinoma noma.
Ni nyanda za juu kusini sasa hapo. Zungumze nao.
Kwa kweli. Sawa.
Kwanza kabisa mi napenda kuwakaribisha kwenye studio zangu ambazo ziko Makambako pale.
Yeah.
Karibu sana kufanya mziki mzuri, sio bora kufanya mziki. Kwa hiyo nawakaribisha sana, kitu cha kwanza. Pia waje tufanye mziki, tusapotiane kwa sababu Sio kufanya mziki tu, na vitu tufanye pia na tusapotiane tufike mahali. Unajua tushafanya miziki mingi, tumekaa nayo nyumbani.
Okay. Yeah.
Umeona tunasikiliza tu si wenyewe na nani zetu, unajua. Kwa hiyo tuache zile zama za kufanya muziki, kusikiliza na baby au si nani. Tuende tufanye mziki, tupate biashara, tupate hela, tufanye na mambo mengine yaende kupitia mziki, kwa sababu mimi naamini kabisa kwenye mziki, kwa sababu mimi mwenyewe kwanza mfano, mimi maisha yangu yote ni mziki.
Yeah.
Yeah.
Yaani naendesha familia nyumbani na mtoto pale nakula, mke yuko pale, kila kitu kinaenda safi kwa sababu ya mziki.
Noma.
Yeah.
Sina biashara nyingine yoyote. Kwa hiyo naamini kabisa hata vijana wangu ambao wako huko mtaani wakifanya mziki kabisa kwa moyo na kuplania kwamba nafanya mziki huu mwaka huu, mwakani nitoboe au mwakani nifike sehemu fulani, tunafika.
Aye.
Sawa sawa. Producer wa Nyanda za Juu Kusini pia ongea nao kaka, chap chap.
Okay.